Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Baada ya ushindi wa Young Africans jana dhidi ya CR Belouizdad, ushindi ambao umewapeleka hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Mchambuzi wa soka la Tanzania Shaffih Dauda anasema Young Africans wamecheza kama kombe lipo uwanjani. Ni ushindi mzuri sana na ni ushindi wa kimpango zaidi. Young Africa walikuwa wanajua kama mechi ya leo ndio ambayo itawapeleka robo fainali. Mechi ya kwanza walipoteza kwa mabao 3, lakini ushindi umewafanya wafikishe pointi 8. Belouizdad wana pointi 5. Akishinda mechi ya mwisho watafikisha pointi 8. Young Africans wanajua mechi yao ya mwisho ni Al Ahly. Hakuna mwenye uhakika kati yetu kwamba matokeo ya Egypt yatakuwaje. Young Africa wamelazimika kuwekeza rasilimali zao zote ili kuweza waweze kwenda robo finali. Belouizdad walikuwa na advantage mbele ya Young Africans, lakini Yanga wamecheza kama kombe lipo uwanjani kutafuta faida ya head to head. Ilitokea Young Africans wamefungwa na Al Ahly na Belouizdad ameifunga Medeama, wote watakuwa na pointi 8, lakini Yanga wameshaenda robo moja kwa moja. Mpira wa miguu ni mchezo wa timu. Watu wengi wanauangalia mpira wa miguu kwa kutaka kufananisha na michezo ya mtu mmoja mmoja kama ngumi, ila mpira wa miguu unategemea matokeo ya pamoja. Kama tutakubaliana ni wachezaji wote wamepambana, hatuwezi kutoa mtu mmoja mmoja kwamba ni Gamondi, uongozi au ni mchezaji fulani. Tunachotakiwa kukitafsiri ni kwamba Yanga imeshinda kwa maana wachezaji, uongozi na mashabiki waliokuja kuishangilia Young Africans. Ndio maana leo hii tunajivunia Young Africans kucheza hatua robo finali kwa mara nyingine tena. Msimu uliopita walitusurprise na fainali ya kombe la shirikisho. Je, msimu huu wananchi wanakwenda kufunga break wapi? Aidha nusu fainali ama tuwakute fainali tena wakicheza CAF Champions League, na wanaweza wakarejea na kombe kwa sababu uwezo wanao, teamwork ipo, uongozi upo imara, support ipo, mashabiki wao wanapenda soka, wanaisupport timu yao. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea, lakini pia kama ikiwezekana, basi zikutane, mmoja aongoze kundi ili wakutane kwenye hatua ya robo fainali. Simba wana timu bora sana kuliko kipindi chote ambacho umewahi kuishuhudia Simba ikishiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Simba ina wachezaji top top kabisa na imeimprove sana msimu huu, lakini kwa sababu Young Africans imeimprove imesababisha watu wengi kutoishangilia Simba na umahiri wake. Mechi ya juzi Simba ilikuwa na wazawa watatu na jana Yanga imeingia na wachezaji watatu. Simba ilianza na Aishi Manula, Zimbwe, Inonga na Chama, wote wametoka AFCON. Kuna Kanuti katoka Mali, Chemarone Kameruni, Inonga Kongo, mbele ni Jobe. Maana yangu ni kwamba Simba na wachezaji bora. Ukirudi Young Africans ilikuwa na wachezaji sita waliotoka AFCON: Diarra Mali, Job Baka Tanzania, Aziz Ki Burkina Faso, Musonda Zambia, na katika magoli manne magoli mawili wamefunga wachezaji wawili waliotoka AFCON. Hii ni tofauti na Belouizdad aliyekuwa haina mchezaji hata mmoja kwenye timu zao za taifa. Kuhusu Simba sasa, wao wakishinda mechi yao na Jwaneng wamefuzu moja kwa moja, wao wanatakiwa kushinda tu, ila mimi natamani mmoja kati ya Simba wa Young Africans mmoja aongoze kundi, ikiwezekana robo fainali wakutane wao kwa wao, ili mmoja atumike kama ngazi ya kumpeleka mwingine hatua ya nusu fainali. Unaungana na maoni ya Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka Tanzania, kwamba Simba na Young Africans zikutane hatua ya robo fainali. Mwenye uwezo wa kukaa nafasi ya kwanza ni Young Africans pekee iwapo atashinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Al Ahly. Je, wakikutana Simba na Yanga nani anapasuka?